Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Sisi tuna chochote kitu, sisi wenyewe tumejichanga tukaona zile akiba zetu zote tuje tukupe mimi na mme wangu. Masantula, tafadhali baba, mpe udada watu hela zake.
Asa ngoja nikwambie. Ni hivi, wewe si una pesa zangu?
Nani?
Wote si mko hapa wote mna pesa zangu? Haya Masantula, leta hizo hela.
Eh. Mpe baba.
Ndio maana mimi mwenyewe nikasema nizishikilie mkononi nisije nikadondosha nikaweka mfukoni mtu akachukua.
Sasa sasa baba, mpe tuone, maneno yamekuwa mengi, mpe hizo hela.
Nizishike moja kwa moja mpaka kwa Pili nizilete, chukua. Chukua mama.
Hizi ndo pesa. Jamani.
Yaani tumejichanga kweli yani.
Zigusa. Nilipoziweka ndio nimeenda kuzitoa.
Si umezishika?
Ndo nimezishika hapa. Hizi ndo pesa Masantula.
Zihesabu watu tuzione.
Sasa.
Uzione mnaweza kuona nyie. Ngoja niwaambieni. Hizi nilizoshika hapa jamani sio hela. Hizi ni tishu.
Hili we Pili jamani, mmenibadilishia, mmenibia jamani.
Hizi ni tishu. Daa Zuu, njoo hapa. Wewe unaijua hela?
Pili Pili usiwe.
Hapana.
Jamani.
Shika. Hela gani ndefu hivi?
Ah, jamani yenyewe ile.
Niambie. Hii hela gani ndefu?
Hii tishu.
Zunde, niambie. Si, hela gani ndefu?
Ah, jamani, mbona kama naonewa mimi?
Ndefu hivyo. Eh? Hivi mnakuaje jamani? Unashindwa kujua harufu ya hela? Unashindwa kujua hela?
Basi ndani kuna majini.
Kuna majini mtachelewa sana kuona.
Mimi niweke hela nzima.
Shogangu tulikosea kidogo tu Pili.
Shikeni. Shika.
Iko sasa kama matishu tena ya nini mimi jamani?
Shikeni hela zenu. Mtachelewa sana kuona na mtakufa.
Jamani Pili.
Full stop. Mapili, una hela zangu?
Pili iweka hela.
Hela nayo mwanangu.
Watu mnashindwa kujua harufu ya hela, mnashindwa kujua hela.
Nashangaa.
Ni ujinga.
Leta pesa.
Ni ujinga.
Nashangaa watu wanashindwa kujua.
Unashindwa kujua hii tishu.
Yes, mliniibia. Leteni pesa zangu muone. Kama mmeleta tishu kuona sahau.
Jamani Pili.
Unahitaji tishu Masantula, unahitaji tishu. Mke wangu, hebu maliza mchezo tuone, tukapate uzima sisi.
Jamani.
Mapili, hizi ndo shingapi?
Umeloga mimi.
Yaani hapo 200,000 keshi mwanangu.
Ongeleni.
Ongeleni sana jamani, mnaenda
200,000 keshi.
Makofi.
kuona nyinyi.
Mnaenda kuona sasa hivi.
Safi sana mke wangu, safi sana mke wangu.
Jamani Mungu kawaona.
Jamani kama hizi ndo hela alizoleta mama Pili, hizi sio 200,000. Hizi ni 2,000 mbili na 1,000 moja.
Ah.
Na 5,000 kwa mbali.
Lakini ni hela.
Kwa hiyo hizi sio 200,000. Hapa zinafika kama 30,000, 40,000 na ngapi hapa?
Ni hela.
Ha?
Sasa mwanangu.
Lakini si ni hela.
Ni hela hizi. Wewe nyie mliniibia bei gani?
Basi mama, basi.
Mje mlete shilingi 40,000?
Hayo ni matatizo tu ya macho mwanangu. Hizi hela niziweka tofauti tofauti. Ile 200,000 ya 10,000 10,000 ilikuwa pembeni. Na hii ilikuwa pembeni laki, unajua hii 200,000 ndio ile.
Ah, sio yenyewe. Hizi ni 2,000. Unashindwa hata kunusa. 5,000 ina harufu yake, 10,000 ina harufu yake, 1,000 ina harufu yake. Sasa ni hivi,
Uzembe tu.
Uzoefu, uzoefu mama.
kuona mtachelewa sana. Kama mlivyokuwa mnakula hela zangu, jasho litawatoka. Zunde baba, naomba tumalizane. Sitaki maneno mengi, nataka nikalale.
Mimi hapa nimejiamini na nimejizatiti kiukweli kabisa.
Ndio.
Kwa sababu toka ulivyoanza kulalamika unasema, oh, hela zangu zimeibiwa, nitamloga mtu. Sijui nini. Mimi nakuamini wewe, ukitaka kuloga kitu, ufanye kitu unafanya kwa kweli. Nikawa naogopa, nikawa nawashawishi ndugu zangu warudishe hela, wakanikatalia. Ndio maana zile hela niliziweka ndani, nilizifunga kwenye raba bendi, sijazigusa, zilikuwa 380,000.
Leta hela. Sawa.
Iya. Nimekifunga na raba bendi vile vile, sijataka kukigusa kabisa hii hapa.
He.
Ongela.
Hii ndio umesema 380,000?
Makofi. Makofi kwangu.
Makofi ya nini? Hizi sio 380,000 jamani. Hizi ni karata.
Ha!
Hivi mnanionaje? Mnanichezea nini? Mna akili? Wewe ndio una akili wewe?
Uchawi upo. Ni hela mimi niliweka hizo.
Daa Zuu, hii shika, hii ni karata.
Na Bwana Joka.
Hiyo ni 4 ya mavi. Hiyo ni 4 ya mavi. Shika. Hii hapa ni kisu, hiyo ni nini? Ni K ya mavi. Wewe una shika hii hapa ni ki usijui. Zunde, hizi ni karata. Shika, hela gani hizi? Hela gani hizi? Umesema una uzoefu wa hela.
Una uzoefu wa hela wewe?
Mimi nashangaa sasa.
Zuu, Zuu.
Hizi karata za kamari kuna cheza hizi nichanganya.
Njoo tuongee, njoo tuongee.
Karata.
Njoo tuongee mama, njoo.
Hizo ni karata. Zuna nakwambiaje? Niko hapa.
Njoo.
Zuna nakwambiaje? Tena wewe mwana haramu huyu wewe ambaye naishi na wewe ndani. Mimi na wewe ni mtu na mke, tunasaidiana mambo mengi. Wewe umeniibia hela. Nataka nimpigie mganga.
Pili.
Kitu atakachokufanya wewe, hayo macho yatoe yaje mbele hivi kama nani?
Pili basi Pili.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Nani? Break.
Hebu Pili.
Shenzi.
Mama break nini? Umesema nani break gani?
Ninasemaje?
Acha bana mambo yako bana.
Nampigia mganga hayo macho yako yatoke mbele kama tunguri. Mama nini nini?
Ah, nakuomba kidogo tukaongee pembeni mwanangu.
Shika mkara.
Usimalize maneno.
Jamaa ngoja nikaangalia tena na mimi.
Usimalize.
Tunaongea kwenye swala la hela, tunaongea kitu gani?
Wewe twende tutajua koko. Tuongee. Tatizo lako ndo.
Ongea sio huku.
Wapi?
Mimi nitakapoenda ndio wewe ufuate.
Sawa.
Na uongee swala la msingi na la hela.
Haina shida mwanangu.
Twende.
Tupo katika nafasi gani sisi Mungu? Jamani? Jamaa.
Ehe, tumetoana kule kurupu kurupu, nimeshakuleta hapa. Unasema kitu gani?
Sasa mwanangu, mbona kama vile una panic eh?
Na pani kwa sababu ni pesa zangu namlizila.
Usipanic.
Alafu mnaniletea ujinga, mimi unanipa shilingi 40,000 na ngapi sijui shilingi 2000 mbili.
Relax, relax. Sasa mimi hapa mwanangu, naomba unisaidie kitu kimoja.
Kipi?
Kwani huwezi kuongea na huyo mganga mimi kidogo akanilegezea masharti kidogo akaniachia?
Wewe kwa nini ulegezewe wewe masharti na kati hela yangu umekula?
Sasa mimi si mwanao.
Mimi naweza kukuzaa wewe mama? Umeshaanza kuchanganyikiwa eh?
Basi nisindikize basi nyumbani.
Mbona sikuelewi? Mimi ninachohitaji ni pesa yangu na mganga siwezi kuongea naye kwa sababu amesema ile pesa ishanunuliwa, ameshaongea mambo yake akanunua, akanuia we kwamba kila alokula pesa yangu lazima awe hivi. Sasa ukitaka niongee naye ina maana tego litageuka, mimi ndio niwe kipofu, mimi nsione, na wakati ya dunia nataka kuyaona asubuhi mpaka mchana, jioni nataka kuona kila kitu. Nipe hela yangu mama, uwe upone
Kweli ya mwanangu leo amenikuta.
sana kwa wizi huo.
Yaani nimejikuta nimekuwa kama pilitoni. Sasa basi nisindikize nyumbani kakupe hiyo hela yako. Sasa nakupaje mimi eh? Nafikaje kwanza huko nyumbani? Tunafika fika vipi?
Nyumbani una hela
Si zile ambazo nilikuwa kidogo nimezimix nikawa nimejua ndo zile.
kama bei gani?
Kama 200,000.
Aha, sasa tukifika hapo wewe utanihadisia tu kwamba hela iko sehemu fulani. Mimi ndo nitakuwa naingia na nitafuta hela mwenyewe.
Sasa hapo kidogo itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu eh? Mimi boss, basi ngoja niondoke zangu.
Basi mwanangu, basi bana.
Niko huku, niko huku.
Basi mwanangu, basi usinifanyie hivyo.
Nini?
Basi ongea naye yule mganga ndo mwanangu.
Siongei na mganga. Wewe kama una hela nyumbani, unielekeze nikaichukue mie. Kama nikikuta kuna za nyongeza, nijiongeze kwa sababu muda wangu hapa I use time for money.
Hapo itakuwa ngumu kidogo.
Basi utabaki kuwa mpofu hivyo hivyo.
Wewe.
Utachelewa kuona wewe.
Wewe Pili. Wewe.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
So, yani wewe Masantula umeniudhi kweli yani. Eh? Sasa wewe ya nini kwenda kuchukua mitishi unaenda unaipeleka kule unataka kutudhalilisha? Wewe unashindwa kuinusa kwamba kujua hii hela au kitu gani?
Sasa Zuu, mimi si nilikuwa nimeweka hela ndani eh?
Umeweka kitu gani? Na ndio maana pale nikakuwa nakwambia nipe hizo kwanza nzishike. Mimi ningejua kwa sababu mimi nina nyota ya hela. Kwa hiyo ningezishika tu ningejua hii mitishu hii mipesa. Umenidhalilisha bana.
Lakini na kwa nini Zuu? Eh? Uweke tishu ndani? Kwa nini uweke tishu ndani wewe? Kwa nini uweke tishu ndani? Eh?
Usitaki kunichanganya Masantula.
Eti, kwa nini uweke tishu ndani?
Usitaki kunichanganya kabisa. Mimi hizo tishu unajua nina kazi nazo gani? Hizo tishu zina kazi nyingi tu, zina kazi ya kufutia jasho, zina kazi ya kufutia. Yaani mambo ni mengi. Kwa hiyo hilo sio swali la kuniuliza.
Mimi sijapenda.
Utapendra. Utapendra.
Sijapenda.
Utapendra. Kwa sababu wewe haiwezekani kwenda kunidhalilisha pale, tishu inajulikana, pesa inajulikana.
Shika, shika.
Nishike kitu gani?
Shika.
Za nini mimi?
Ninga mkono.
Za nini? Wewe bwana, mtu unakuwa kama hujielewi bwana. Unaenda pale unataka ututie aibu, kila mtu aone kwamba sasa hivi tumeadhirika, hatuna tunajielewa. Si bora wenzetu wale pale wamepeleka hata vijisenti kidogo, wameonekana watu, kuliko sisi tunatangatanga na dunia eti tishu.
Wewe bwana wewe.
Jamani, mbona hii aibu ya mwaka? Sasa Pili naye jamani, si atuponyeshe tu jamani. Haya mateso bila chuki, kwani kikubwa kipi tulichokifanya? Kama mtu tukaibiwa 1,500,000 kaweza kututia upofu, huyu akiibiwa 2,000,000 jamani, sisi anatuua familia nzima. Hizi jamani, kafara nyingine hizi zikatazwe.
Maana haiwezekani kitu cha mtu mmoja mpaka aloisikia harufu ya ile hela kapata madhara. Sasa hii si hatari jamani? Yaani wewe Masantula umenikela sana yani, hujui tu. Masantula. Masantula. We Masantula.
Yaani mambo yanakuwa magumu kila siku. Haya yote amesababisha Baba Juma na mwenzake Masantula. Tamaa tamaa zao tu. Mimi nimwambia jamani turudisheni hizo hela. Oh, hawataki rudisheni hizo hela. Mimi mwenzao hela zangu sijazitumia wala nini, nimezikaa kwa ndani na nikizipata. Wao wamechukua hela, wengine wameenda kutumia huko, wengine wameenda kulewa, anasa anasa zao, wanachukua chukua mademu tu. Hawajafanya jambo la maana lolote na najua kabisa hela hawana mpaka sasa hivi. Yaani kama tungesikilizana hivi kidogo na ujamaa mambo yote yasingetokea hapa. Leo ungekuwa hamna hata kipofu hata mmoja. Lakini wote tumekuwa Steve Wonder. Mtu gani bwana? Unafanya vitu vya kijinga kijinga, hela unaenda kutumia vibaya vibaya, uingize kitu chochote, hujafanya hata biashara. Ndio anakuja kufa afu ndio kuzikwa na manispaa. Kwa upumbavu ndugu anakukataa. Mambo yanakuwa yako mengi kwa sababu hata ndugu zako huangalii. Najuta kuwa na marafiki washenzi washenzi kabisa katika maisha yangu. Hivyo wewe unaweza kusema mtu mimi na marafiki kama Masantula. Tunashauriana nini? Mimi naweza kuwa na rafiki kama Baba Juma. Ukimwangalia mzee sio mzee, kijana sio kijana. Kapauka hajapauka, mafuta yenyewe anadunda kila siku. Yaani sijui ukoje ukoje. Siku nyingine miwani, siku nyingine hana miwani. Yaani haeleweki eleweki. Ukimwangalia kama hakimu, ukimwangalia kama analinda maiti. Wakati mwingine ukimwangalia kama dobi, haeleweki, yani kama dereva TANESCO. Yaani haeleweki, yani kote kote yupo. Ukisema ukae vizuri unaona mbona kama mlinzi wa windini. Maana yake nini? Wewe Masantula mcheza show sio mcheza show. Haeleweki, sijui muuza utumbo sio muuza utumbo, kama anauza manguruwe yale chini kule Kigogo, wanapasua yale wanauza sijui masikio, mapupu, mabandama. Yaani haeleweki, haeleweki. Mimi naweza kuwa na urafiki wajinga wajinga kama hao. Yaani pale peke yangu ukiniangalia tu ndo smart boy. Yaani kazi zangu mimi yani za kuchomekea, nimepigwa pasi upanga nje ya kituo anakufa. Na sehemu zangu za kufanyia kazi nimechelewa sana. Mnazi Mmoja, au huku maeneo ya Posta, Upanga, Masaki ndo sehemu. Pili. Umepili muda wote unanisikiliza. Umeona jinsi nilivyokuwa naongea mke wangu? Yaani mimi jinsi nilivyokuwa naongea kiukweli kabisa. Wale ndugu zangu mimi ndio wamenishawishi mpaka nije kuiba hela ndani. Wale tuambia oh mimi sijui nina njaa, yule Baba Juma anasema ada sijui ana mtoto kazaa nje ya ndoa. Sio mtoto wa mama Pili. Kwa hiyo anatakiwa pia ada akapeleke huko shule. Kwa mimi nikaona bwana nimsaidie na yule sijampa 300,000, nimempa zaidi ya 500,000. Kiukweli kwa sababu ndio alikuwa mshawishi wa kwanza, akaniomba kikawaida nikakataa, akatuma barua nikakataa, akatuma message nikakataa, mpaka siku akatumia kikosi sasa nikaenda kumchukua jambazi sugu huko mnani Masantula nje. Wamekaa kikao, wamenishawishi, wamenishawishi, wakanicholea na mchoro mimi kuja kuchukua hela. Ndio maana siku ile wewe ulivyochukuliwa hivi nani, mimi huko ndo nilikopo napiga ile hela ile. Lakini mimi sio kwa matakwa yangu mimi, kiukweli mke wangu mimi naomba unisamehe. Sijapenda kabisa mama. Nisamehe kabisa mimi. Wewe nani?
Mimi Baba Juma.
Hiyo sio ngazi. Nilikuwa nasema kwa mbeleni. Hapo hapo ndo ngazi.
Hapa.
Ngazi ya pili. Kwako wewe umepasahau? Ngazi hiyo ya pili.
Hapa.
Sasa kama unavopandaga ngazi ndio hivyo unapanda kisengele nyuma, sawa. Ushafika kwako ndugu yangu, kanitolee hiyo pesa mimi niondoke zangu na shughuli zangu.
Sasa mwanangu, Huwezi kidogo kulegeza moyo mwanangu, eh? Sisi wazazi wako. Hela tumekula wazazi wako. Pia umetushikilia bango kama hivi, yani lazima turudishe mwanangu. Kweli?
Masuala ya mzazi hayo yahusiani na hiyo pesa mama yangu. Wewe ulikula pesa yangu, tumeongea vizuri. Kwani tu yarudie rudie? Hata kama wewe ni mzazi wangu umembeba mimba sijui miezi 9 sijui.
Usinimalizie story. Mimi ndo najua nimekubeba wewe miezi mingapi.
Si 9 kama bila.
Na ndio maana nimekuomba mwanangu, mimi mzazi wako, sisi wazazi wako wote na babako. Hiyo hela tumekula kuna ubaya? Mimi nimekubeba wewe miezi 9. Wewe unasema miezi 9? Miezi 12.
Mimi umenibeba mwaka.
Nimekubeba mwaka mzima. Yaani hata huruma huna kweli?
Mimi nimekuwa nani jamani? Eh? Nimekuwa tembo.
Nisamee tu.
Mimi najua hapo utatunga chochote kile ili mimi nikusamehe. Hapo unataka kutunga umebeba mimba sijui mwaka ili tu nikusamehe. Siwezi. Na cha pili, Baba Juma sio baba yangu, wewe ndo baba yangu. Wewe ndo mama yangu, ndo baba yangu naikujua wewe.
Umeona sasa?
Sio Baba Juma.
Lakini ujue baba yako yule akikuachia lazi, ujue lazi inakuja.
Dada, razi haifiki kwa sababu yule baba kanikuta mzima na akili zangu mbili zinajua kudangauka mashariki, magharibi mpaka kusini.
Sikuwezi.
Ni hivi mimi siwezi kukusamehe kwa sababu nikikusamehe ile pesa ishawekewa mnuio, ishanyunyuziwa.
Eh?
Kwa hiyo nikikusamehe huponi. Kwa hiyo bora unipe ile pesa alafu nikusamehe ili we uone, ndo niendelee na shughuli. Kama ni pesa mimi ninaweza nikakupa tu, kwani kitu gani? Mimi ninachotaka hapa mama yangu kipenzi uone. Sasa wewe huwezi kuona mpaka utoe hela yako unipe kwa hiari, na usiitoe hiyo hela ukiwa umekunja, maana kuona utaona. Ingia ndani kalete hiyo pesa uone, mimi niendelee na shughuli zangu. Leo nina kazi ya kuagua watu.
Yaani mtoto kwa tekniki, yani ili mradi tu apate hela. Yaani hamna chochote.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Sijui mganga hajasema chochote, si mganga kafanyaje ya?
Bahati tu ni mama yangu nakupenda.
Sijui mganga sijui nini, lakini hiyo ni tamaa.
Wewe ndo tamaa ya kuniibia. Leta hiyo hela bi mkubwa.
Mganga hapo anananiliwa tu, hiyo ni tamaa.
Au nikusindikize, niagizie zilipo nikachukua.
Subiri hapo hapo. Yaani simama hapo usisogee hata dirishani. Maana ninakujua wewe.
Mimi ndo nakujua wewe.
Nakwambia usisogee hata dirishani.
Hapo una vihela vyako ushaviiba, umeshaviiba. Leta nikusaidie mama, utakuja kuanguka umo ndani.
Nakwambiaje? Nisubiri hapo hapo. Yaani usitake kabisa kunichanganya.
Wala siko huko.
Wewe nisubiri.
Mimi niko hapa wala siko huko ulipopeleka mkono. Leo na kazi ya kuagua watu, nikitoka nyumba hii naenda nyumba yangu, nakagua nakagua, na wasiponitoa hela sihusiki. Na amua zangu najiteka huyo, narudi huko nilipokuwepo.
Wapi?
Bana, shika bega ujue. Maana hapa bila kujiongeza mambo hayaendi. Lazima ujitafutie chanzo.
Angalia unakokwenda unaenda sawa.
Hapa si unajua kama kuna ngazi hapa.
Eh.
Hey. Maana hapa Masantula tusipotafuta mbinu mbadala hakuna ambacho kitatokea.
Shuka, shuka mama.
Nishuke wapi tena jamani, eh?
Shuka tena. Shuka tena mama, shuka tena.
Shuka zulia.
Shuka.
Masantula, unaona sasa jamani?
Wewe. Na mateso bila chuki.
Kwa kweli.
Hao ni mateso bila chuki.
Hizo hela ziko wapi?
Hizi hapa nimekamata mkononi.
Ziko wapi?
Hizi hapa.
Hela kweli hizi?
Zenyewe bana. Zenyewe. Vipi?
Zenyewe.
Eh? Zenyewe.
Umeona?
Zenyewe bwana.
Ngoja sasa.
Eh. Ziko wapi?
Hii.
Eh?
1, 10 hiyo.
Eh, wenyewe.
Namsikia kabisa tembo anavonukia.
Eh, nafu yake najua.
Chukua hii jamani.
Iko wapi?
Hii 2.
Eh. Hii 10,000.
Basi sasa hivi ngoja nimekaa na kutunza. 3, 4, 5,
We, angalia kisidondoke utapata tabu.
6, 7, 8, 9, 10.
Angalia kisidondoke utapata tabu.
Laki.
Laki.
Leo twende tukapeleke hela za watu Masantula. Hii balaa ni kubwa na hatutoweza kuishi hivi.
Shika ukuta. Shika ukuta.
Natafuta ile fimbo sasa hivi nimechoka kushika ukuta.
Eh?
Fimbo yangu iko wapi?
Bwana wewe, huo mguu.
Fimbo iko wapi Masantula?
Huo mguu. Shika ukuta.
Uko wapi huko?
Eh, shika ukuta.
Uko wapi jamani?
Si huku kushoto.
Basi jamani, kama mtu anayetuona atuonee huruma. Pili. Jana nimekiona hii.
Umeona?
Umeushika?
Eh.
Kweli?
Eh.
Basi sikii.
Taratibu sasa tusiachane.
Kwani unaniona mpaka useme taratibu? Mbona mimi natembea kawaida tu?
Nanusa, nanusa, naona uko mbali, nanusa nini?
Usiende mbali baby.
Masantula tuwai basi, maana tutaweza kuishi hivi. Hatujaoga hapa tena.
Subiri.
Leta. We unaona mama?
Sioni.
Sasa nani anayeona kama sio mimi?
Na hizo ziko sawa sawa, yani usipige chenga kidogo. Ziko sawa sawa.
Kwa hiyo unaona mimi nitakuibia.
Maana kujua. Yaani wewe mtoto wewe.
Imepelea 30,000.
Ha?
Imepelea 30,000.
Hizo ziko sawa sawa. Kwa sababu siku naiweka hiyo hela iko 200,000 net.
30,000. Iko sasa 170,000.
Ha?
Iko 170. Kaleta hela nyingine.
Iko sawa hiyo.
Nakutania ndugu yangu, utaniwi.
Naijua hiyo.
Sasa shoga yangu, hela zimetimia. Hongera sana, ila nikupe tu wosia. Marufuku kula cha mtu. Marufuku kuiba cha mtu.
Nishakoma.
Ipo siku utakutana na mtu ambaye hana roho nzuri kama ya kwangu.
Kweli.
Sijui nitakukuta, sijui uko katika hali gani. Kwa vile maisha najua ni magumu na hela yako umeitafuta kwa jasho. Mimi ngoja tu nikuonyeshe tu kwamba mimi bado mwanao, sina roho mbaya, ishu kuwa itakusaidia kwenye maisha yako.
Na hela sina. Maana hiyo ndo akiba yote nilikupa wewe mwanangu.
Si kwa wizi wenu mimi naondoka.
Hii begani kwa nini?
Sasa nakupa hela unaihesabu? Ailete, leta nikupe nyingine. Leta nikupe nyingine.
Basi, sihesabu.
Leta nikupe nyingine. Hausijali, leta nikupe nyingine.
Sihesabu mwanangu, sihesabu.
Mama Pili, nakuagua hayo macho.
Oh.
Masharti ni machache.
Sawa.
Nikishakuagua, nikikugusa tu usoni, utaona. Ukiona usiniite jina, usiniite jina, usiniguse, wala usiniangalie usoni.
Ha?
Ukifanya hivyo vitu upofu umekurudia. Maana ninavyokugusa hapa mimi naondoka nao. Kwa hiyo ukiniita, ukinigusa, ukiniangalia usoni umekurudia. Sitahusika.
Haya, nitajitahidi.
Naanza kuagua sasa.
Kwa hapo nitajitahidi.
Usiniite.
Hichi kichawi hichi. Mimi nimeona. Mbona ilikuwa kazi? Hebu kaangalia ile akiba yangu iliyobakiza kidogo.
Wewe ulifikaje hapa? Eh?
Hivi Zunde tabia gani kutusema sana wewe? Kwa nini unakuwa unatusema? Kwa nini unanisema sana mimi Zunde?
Mimi nimekusema wapi?
Hivi kwa nini mimi unakuwa unanisema sana Zunde wewe?
Mimi nimekusema wapi?
Sikiza nikwambie Zunde. Mimi sio kama sioni basi hata vile kusikia sisikii. Nimesikia yote uliokuwa unaongea hapa. Unaambia mimi na watoto wa nje sio nini. Mimi nahangaika kutafuta mtoto vile mimi na watoto wa nje labda na watoto wa nje wapi?
Sikiza kitu kimoja.
Uniambie nini?
Mimi sijaongea kitu kama hicho.
Hujaongea kitu kama ulikuwa unaongea wewe hapa.
Sasa wewe utanibishia nini wakati mimi sijaongea?
Umeongea bwana wewe umeongea. Kwa nini
Mimi hapa niliongea, nyinyi hapa kuhusu turudishe hela ukakataa, sio wewe? Sio wewe nakuuliza, sio wewe.
Hela mtu anarudisha vipi sasa? Hela mtu anarudishaje sasa?
Si ndio mara kwanza siku kama turudishe hela ukakataa.
Sasa hela mtu sikishaitumia.
Sikiliza wewe.
Wapi wewe?
Kama unataka kunipiga ngumi?
Wewe upande gani wewe? Wewe. Piga ndio ije sasa, piga ndio ije sasa. Wewe.
Huko.
Piga ndio ije.
Unachukua chi?
Piga ndio ije sasa hivi. Kwa upande gani? Piga nini?
Twende basi.
Pili.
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 Pili. Mungu mkubwa jamani.
Ndio hapa, ndio panya gani? Pili. Pili.
Pili.
Usiende ndani utajigonga na sufuria. Pili.
Asiendi.
Pili.
Mbona mateso bila chuki jamani, eh?
Pili.
Sawa katutia upofu hata kuitikia tu hawezi. Pili.
Pili. Pili.
Mko kwenye majumba ya watu tu mnapiga kelele. Nilikuwa nimetoka. Kwa nini msinipigie simu?
Umeenda wapi? Sasa tumekufuata wapi?
Ona mama, hizo namba zetu tunazionea wapi?
Wapi jamani?
He?
Unatuonea tu.
Eh?
Jamani!
Nini?
Nini?
Mnauona?
Hapana, mbona tumesimama tu.
Tumesimama
Zunde na Baba Juma.
He?
wewe bwana nini?
Bibi tafadhali wewe.
Ya bwana.
KITIMTIM mikasa, Kuna vita, kuna hili linakuja lile, kitimtim mikasa. Kuna vita, kuna hili linakuja lile, mala ho mala he mala hi mala ho mala ho mala he mala hi mala ho. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile, kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile, kitimtim mama. Oh, kitimtim mama. Kitimtim mama. Oh, ah, kitimtim mama. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Kitimtim, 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 mama, kitimtim, mama, kitimtim, kitimtim, kitim.